Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuifundisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025 kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye kwa upande mwingine aliweza kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande mbili, yani baina ya pande yake yeye na klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuachana na kocha Abdelhak Benchikha, kwa sasa timu ipo chini ya kocha Juma Mgunda, lakini ramani za Simba ni kufanya vizuri kimataifa sambamba na michezo ya ndani. Sasa kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba tunaona wao kwa sasa wapo katika mipango ya kumtafuta kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi akisaidiana na Juma Mgunda. Sasa fahamu, klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Football Club San Pedro inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ivory Coast kwa ajili ya kumpata kocha Maxime Gouamene. Maxime Gouamene ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri sana kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast, akiwa ni mzaliwa wa Ivory Coast. Maxime basi kwa upande mwingine kwa sasa kocha huyu anatajwa kwenda kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sababu za klabu ya soka ya Simba kuvutiwa na kocha huyu Maxime Gouamene ni kwamba kocha huyu tunaona ni mzaliwa wa bara la Afrika, na kwa upande mwingine kocha huyu tunaona ni miongoni mwa makocha ambao kwa sasa anafanya vizuri katika ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast. Ifahamike kwa sasa ameweza kukiongoza kikosi cha San Pedro michezo 25 katika ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast almaarufu kama Ligi 1, ambapo ameshinda michezo 15, yani ndiyo klabu ambayo imeshinda mechi nyingi kuliko klabu yoyote pale nchini Ivory Coast, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo 7. Ni klabu ambayo imefunga mabao mengi San Pedro, wakifunga mabao 41 huku wao wakiruhusu mabao 24. Kwa sasa tunaona Maxime ameifanya San Pedro kuongoza ligi kuu ya nchini Ivory Coast wakiwa na alama 48, na anayefuatia katika nafasi ya pili ni Racing Club Abidjan, ambapo kwa upande mwingine klabu hii ina pointi 46. Ikumbuke ASEC Mimosas wapo katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo Simba wameweza kuvutiwa na kocha huyu Maxime ni kwamba anaweza kuitengeneza klabu ikaweza kucheza vizuri, ikaweza kufanya vizuri na kuiandaa klabu kwa ajili ya ushindani. Kumbuka kocha huyu Maxime pia amewahi kuifundisha timu ya taifa ya Ivory Coast, timu ya ndani kwa ajili ya michuano ya CHAN, ambapo kwa upande mwingine tunaona ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo Simba wamefanya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumsajili Maxime Gouamene, kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya kocha Abdelhak Benchikha. Za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu ameweza kuvutiwa na klabu ya soka ya Simba, hususan ni klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika bara la Afrika. Kwa hiyo anaamini akiwa Simba anaweza kufanya vizuri zaidi na kuendeleza karia yake, ambapo kocha huyu naye pia dili la kujiunga na klabu ya soka ya Simba limeweza kuvutia. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi klabu ya soka ya Simba watakwenda kumtambulisha Maxime Gouamene kama kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya kocha Abdelhak Benchikha. Taarifa hii imeweza kuripotiwa na vyombo vingi vya habari pale nchini Ivory Coast, bila kumsahau mchambuzi na mfuatilia soka mkubwa barani Afrika Mick Junior, naye pia ameweza kuiripoti taarifa hii, ambapo yeye ameweza kumposti kocha huyu na kuandika hivi: Simba Sports Club have established contact with FC San Pedro's head coach Maxime Gouamene to take over as the club head coach next season confirmed. Hapa akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya San Pedro kwa ajili ya kuweza kumsajili kocha Maxime Gouamene kama kocha mpya msimu ujao. Akaandika hivi: formal talks took place but no official proposal has been tabulated yet. Gouamene is currently leading the league log with 48 points after 25 match day in Ivory Coast. He also former coach of Ivory Coast Chan team. Kwa upande mwingine tunaona ni Kwa upande mwingine tunamwona Mick Junior ameweza kuripoti taarifa hii kama tulivyokuambia hapo awali kwamba ameweza kutoa takwimu kwamba kocha huyu ameiongoza klabu hii ya soka ya San Pedro kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast. Katika mechi 25 amejikusanyia 48. Kwa hiyo kwa sasa mazungumzo yanaendelea, lakini bado Simba hawajatuma ofa yao kwa ajili ya kuweza kumnasa kocha huyu. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watakwenda kutuma ofa yao na kuweza kumshawishi kocha huyu kujiunga na miamba ya soka ya Simba nchini Tanzania. Tuambie katika comment section kwa upande wako, je, kocha huyu Maxime Gouamen kwa upande wake unaona ataweza kuifanya Simba kuwa bora? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.